Bwana 5 minutes worship. Bwana, Pia unamchukua Eric.
Asante.
Hallelujah.
Wastahili ewe Bwana,
Wastahili.
Wastahili ewe Bwana,
Wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Wastahili,
Wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Haleluya. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu wastahili, oh, nastahili wewe Yesu, nastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, hakuna mwingine unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Unastahili unastahili
kuabudiwa,
unastahili
Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, haleluya, ni wewe Bwana, Oh,
Ni wewe Bwana.
wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Oh, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana.
Hallelujah. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Hallelujah. Asante Bwana. We thank you, Lord.
wewe Bwana.
We bless your name. Father, we thank you this morning in humility in the name of Jesus. Father, I pray as I'm going to share the word through this WhatsApp and YouTube, God, you're going to minister to us. Thank you, Jesus. I give you praise. Now, in Jesus' name, amen. Now, viewer, you are watching, and I want to come to you to speak shortly, and we take the Holy Communion. Tutaenda kuchukua meza ya Bwana shortly in about 50 minutes. And God is going to bless you wherever you are watching from. May the Lord bless you. Church members, encourage yourself. We are coming again together very soon when the government is going to announce this, the lifting or ban of gathering. When the government lifts, we are going to come again together and lift the name of Jesus. So worship God wherever you are in the name of Jesus. Let us go to the word of God. Tuende tukasome neno la Bwana, kitabu cha Joeli, the book of Joel. Let me read in English. Joel chapter 1 and verse 1. The Bible says, the word of the Lord that came to Joel, son of Pethuel, hear this, ye old men, and give out all the inhabitants of the land. Have this been in your days, or even in the days of your farmers, of your fathers? Verse 3, tell your children of it, and for your children, tell their children, and their children another generation, that which the palmerworm hath left has the locust eaten, and that which the locust has eaten has left the cankerworm has eaten, and that which the cankerworm has left hath the caterpillar eaten. Then he says in verse 6, lament like a virgin girded with a sackcloth for the husband of her youth. Then he says, sanctify ye a fast, verse 14. Call a solemn assembly, gather the elders and all the inhabitants of the land into the house of the Lord your God, and cry unto the Lord. Alas, for the day, verse 15, for the day of the Lord is at hand, and as the destruction from the Almighty shall it come. Now, mshirika uliye hapo ambaye unasikiza, nataka kuongea juu ya kuregeshwa, uregesho. Kile ambacho hawa wadudu nzige wamekula, Joel nabii anasema kitaregeshwa. Ni nini ambacho shetani amekula maishani mwako? Inaweza kuwa ni afya, inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni relationship, uhusiano wa watu, jamii, watoto wameingia kwa mihadarati. Inaweza kuwa ni shida, disobedience in your children. Inaweza kuwa the devil has stolen something in your life. Lakini nimekuja kukwambia kuna uregesho. Kuna uregesho katika jina la Yesu. Yesu anasema ya kwamba atakuregeshea. This is our month. Mwezi wa nne ni mwezi wetu wa uregesho, restoration of everything that the devil has stolen. Whatever has been stolen by coronavirus, your business, your movement, everything, God is going to restore. And let me tell you, there has to be a testing sometimes in life. Maybe this is something that God is testing the church with. I may not say so, but I can say so. Inaweza kuwa ni kitu Mungu anatujaribu.
Kwa sababu wakati mwingine umekuwa very busy, upatikani kwa ibada, upatikani kwa maombi, kila wakati ni biashara. Saa hizi nafungwa saa 12 na Mungu akaona labda waje akurudishe nyumbani, uende ukae hapo na ujue sasa umuhimu wa kuwa kwa nyumba ya Bwana. Inaweza kuwa ni funzo kwa kanisa. Najua ni lazima tufungue our antennas, our ears, our spiritual ears to listen. Ukiwa pale nyumbani, listen. Why are we at home? Don't just sit there and put your legs on the sofa and you are just there sleeping for nothing. Read the word of God. Study the word. Pray. Pray with your children. Pray with your daddy. Maybe your daddy is not born again. Tell him about Jesus. Maybe he has been a drunkard all those years. Amekuwa mlevi. Mwambie neno la Bwana. Mhubirie. Sasa tunaanza Jerusalem. Biblia inasema kwamba tutaanza Jerusalem. Sasa Jerusalem yetu ni nyumbani. Na tumerudishwa nyumbani. Kila saa 12 tuko nyumbani. Huh? Why shut down? Why lock down? God is up to something. It is not for nothing. If God, the Bible says, all things work together for good to them that love God. All. Not 1, 2, 3, 4. All. Kila kitu kinafanyika kwa wema wa Bwana. Kila kitu. Kwa hivyo katika hii kukaa nyumbani, jifunze kitu. Jifunze kitu. Ambia Bwana nifunze, Bwana nifundishe, Bwana nataka kuona mambo mapya. Bwana nataka nikitoka hapa nione uvuvio maishani mwangu, nianze kuhudhuria maombi, nianze kutembelea nyumba ya Bwana from time to time, more often. Kwa sababu sasa wewe, nilikuwa naongea na mama mwingine jana usiku, akaniambia, "Pastor, nimekumisi sana," na akanipigia simu tukaongea, akafurahi. Sasa saa hii una miss pastor, na nikiwaambia mwenye kwa ibada saa nyingine hamtaki kuja. Kuja, come when there's a service, come, because a time is going to come, things are going to be closed. Where we are going, this is the end times. These are the pain, the birth pains of tribulation. Kile kitu kinakuja mbele sasa kitakuwa zaidi ya hii. Hii unaona, wache tribulation inakuja, lakini hatutakuwa hapa duniani, tutanyakuliwa. Hiyo tribulation tutanyakuliwa. Nenda usome kitabu cha Ufunuo 13, Revelation 13 and 16 and 17. See what is happening in chapter 6 also. See the death, the pale horse, the black horse of death that is bringing death. These things are going to come when there will be war in the war of Armageddon. That war, it will be stopped by Jesus. When we, the church, will come, those who have been raptured, they will come back with the Lord Jesus Christ, and Jesus will come and terminate that war of the Armageddon. And he will rule for 1,000 years. And that 1,000 years, the devil will be in the pit of hell. He will be put, arrested and put there by Jesus. So Jesus is faithful. And so may the Lord bless you as you are listening. May the Lord help you. Now, God is going to restore you. Mungu anasema ataturejeshea. Daudi alimwambia Mungu, "Restore the joy of my salvation." He was saying, restore hope in my life. Restore peace, joy. Restore life. Renew a right spirit within me. Renew a right spirit. You need to have a right spirit. Pray until you hear the spirit of your spirit touching the spirit of God. Pray until you hear there is a fellowship between you and God. Eh? Wanataka kuleta hii mtandao ya 5G ndio inaharibu, ndio inaua watu kwa radiation 5G. Eh? Na kwa hivyo lazima tuombe wale wanafanya hivyo wasitishe hii kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo tunastahili kusimamisha katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Hatutakufa tukiangalia, ni kuomba na kumwambia shetani, 4G inatosha. Saa hii inatosha. Tunaweza kufa sote. Nani atabaki hapa? Kwa sababu tunataka ni the beast ambaye anataka, ule mnyama anataka kuabudiwa, ndiye anataka sasa akuweke hapa mkononi. Kila kitu hapo kikifinya button hivi, anaona jina yako haraka, anaona mambo yako ya haraka, anaona biashara yako haraka, anataka tu control. Na hata tu control tukiwa tuko hapa kanisa, tutakuwa tunyakuliwe, ndiye ata control tukiwa tumeenda. Kwa hivyo lazima tuzidishe maombi, tushinde hii maplani ya anybody who is planning this. Kwa hivyo may God restore. May God restore your life.
In the name of Jesus, may God restore. What is the principle of restoration? You must understand that everything belongs to God. Haggai chapter 2 verse 9, he say, the glory of the latter church shall be greater than the former. Utukufu wa nyumba ya Bwana uliopita kwa sasa utakuwa mzito kuliko ule ambao ulipita. Utakuwa na utukufu wa Bwana. Baada ya janga hili, utukufu wa Bwana. Mungu ataturegeshea uvuvio. Mungu ataturegeshea baraka. Mungu ataturegeshea the glory. The glory of the Lord. You will be swimming in the glory of the Lord. And the Bible says in Exodus Kutoka 3:22, watoto wa Israeli walipokuwa kwa Misri, Mungu baada ya miaka 430, Mungu aliwaregeshea pesa kwa siku moja. Ile kazi yote walifanya miaka 400, walitoka huko wakiwa matajiri. Kwa nini Mungu aliwapatia pesa? Waende wakaabudu in the wilderness, wakajengee Mungu hekalu. Mungu hakupatii pesa za kujienjoy, Mungu anakupatia pesa za kazi yake. Wewe ambaye hutoi fungu la kumi, wewe ambaye you don't give your tithe, wewe ambaye unaona kutoa hata tukisema tutoe unaona ni ngumu, Mungu anakupatianga hela ya kazi yake. Si kujienjoy, si kununua magari. Ni vizuri kununua magari, ni vizuri kujenga manyumba, lakini your priority is to serve God with what God has given you. With the first your life, your life is to serve God. Then money comes. Give your heart first to God. Then give your money to God. And so, church, listen to me. Sasa chukua msimamo mwingine sasa. Uwe serious sasa. Usiwe goigoi na usiwe mtu wa nduma kuwili huko church huko kwa ulimwengu huko. Hapana, wakati wa kuamua sasa. Either ukae kwa ulimwengu au ukae kwa kanisa, kwa nyumba ya Bwana, kwa wokovu. Hiyo ndio hiyo sasa. Unajua sasa hii kanisa inachuchwa. Wale wamekuwa dhaifu tunachucha, Mungu anachucha kanisa. Hata wale watu watarudi kanisani, Mungu anachucha. Ndio utaona wale watu ambao wako serious. Saa hii kuna wengine hawatoi hata fungu zao, wale ndio utakuwa wako serious. Kwa sasa anasema pastor yuko, hatutatoa hata sadaka, hatutatoa fungu. Wale ndio wadhaifu. Na hao ndio sasa, those are the people God is now sieving. Have you seen tuko kwa kichecheo? Kichecheo, kichekeo, ni kichekeo, ni kichecheo. Ile kichecheo, we sieving, God is sieving his church right now through this coronavirus. And so Jesus, God restored the fortunes of Israel. He gave them money to go and serve him. Wakati mwingine, wakati wa Elisha, he prophesied restoration. Wakati huo watoto wa mama walikuwa wanatoa watoto wao wanakuliwa. Kulikuwa na njaa, janga. Wacha nikwambie, saa ile utaona tutakuwa na lockdown, kutakuwa hakuna chakula, utaona mambo vile itafanyika. Mkiwa lockdown utaenda kununua chakula wapi? If when there's a lockdown. Ilikuwa wakati wa famine, janga, wakati wa Elisha. Lakini nabii, amini nabii, believe the prophet, believe God, you shall be established and you shall prosper. As the Bible says in 2 Chronicles chapter 20 verse 20, believe God first, you shall be established. Then believe the prophet, your prophet. Who is your prophet? Kimotho is your prophet. Who is your prophet? Believe in the prophet, you shall prosper. So the people believed in Elijah, but there's a man who never believed in Elijah. He was a gatekeeper. And he said, hii kitu haiwezi kuwa. Elijah akamwambia, na wewe kama unasema itakuwa, utaiona na utaona kabisa na utakufa. Na alikanyagwa na watu na akafa. Kutoamini kunaweza kukuletea maafa. Amini kile kitu neno la Bwana linasema, na Mungu atakusaidia. Na kwa hivyo Elisha alitangaza kutasema kutakuwa na plenty, na mimi natangaza kutakuwa na restoration. Plenty. Business zitakuwa plenty. Money is going to be plenty. In Jesus' name. Receive your restoration now. Receive your health. Pokea. Pokea tena kuregeshwa kwako kwa afya. Labda afya yako umekuwa ukikohoa. Regeshewa afya katika jina la Yesu. Labda kichwa inauma, labda unasikia maumivu pale, regeshewa uponyaji uwe maishani mwako katika jina la Yesu. Elisha alirudisha, aliregeshea mama moja Mshunami Mtoto alipokuwa amekufa, katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4:33, akaregesha yule mtoto wa yule mama Mshunami. Elija alikuwa amejengewa nyumba, anakula pale kwa yule mama. Akamuuliza Gehazi, ushaona mtoto hapa? Akasema, hii nyumba sijaona mtoto akikimbia kimbia. Akamwambia hapana. Akamuita yule mama Mshunami. Akamwambia mama, yule mama akasambia bwanake, naona huyu mtu ni mtumishi wa Bwana. Tumjenge nyumba, tumjenge viti, tumwekee viti na tumupatiage chakula. Na kila Elisha akipita pale, alikuwa nyumba yake iko juu, haoni mtoto. Akaita mama, akamwambia, mama, una mtoto? Akamwambia, mzee wangu ni mzee sana. Sasa mama anauliza swali na anasema mzee ni mzee sana. Akaambiwa, sikukuuliza mambo ya mzee, nimekuuliza una mtoto. Akamwambia, basi sema kile unataka. Akamwambia, mwakani kwa sasa utakuwa nyumba hii itakuwa na mtoto. Yule mtoto mwaka ukiisha, mama akapata mtoto. Kwa nini? Aliangalia mtumishi wa Bwana, alisimama na yeye. Wewe ambao unanisikiza, simama na pastor wako. Simama, stand with your pastor at this time now. There are many pastors who can't pay rent right now. There are many pastors who can't buy food now because their churches are small, because they don't have anything to eat. Please stand with your pastor wherever you are, and you are going to reap the benefits of the kingdom of God in the name of Jesus. You even the ones who is even, he may have no money, but the one who is taking this video, he is now standing with his pastor. He is doing something. The one who is playing the keyboard is doing something. Do something for God, and God is going to remember you. May the Lord restore your life. May the Lord restore your peace. May the Lord restore your joy. May the Lord save your family. May the Lord save your children. May the Lord take care of your life in the name of Jesus. Right now, I want to pray for restoration. Baba, ninaombea watu ambao wanasikiza, wapatie uregesho katika jina la Yesu. Pokea uregesho katika jina la Yesu. Pokea neema ya uregesho katika jina la Yesu. Kile kimepotea, kile corona imepoteza biashara, kile imepoteza, katika jina la Yesu. Pokea uregesho, pokea uregesho. Receive restoration in the name of Jesus. Any failing health, any failing health, receive your health back. Any money that the devil has stolen, receive back. That husband ambaye ameibiwa na shetani, receive your husband back. Receive your blessing. Receive the glory of God in your life in the name of Jesus. Thank you. Receive the joy. Many people, they doesn't have joy. They are frustrated. They feel, oh my God, where am I heading? Receive the joy. Joy does not come from food, money. No. Joy comes from salvation. Joy comes from the Lord. Furaha inatoka kwa Bwana. Biblia inasema furaha ya Bwana ndio wokovu wangu. Oh yes, receive the joy of the Lord. There's a song that say, the joy of the Lord is my strength. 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 Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. The joy of the Lord is my strength. Receive the joy of salvation. You don't have to be happy because of the meat you eat, the chicken, the fish. No. It is something in your spirit. The joy of the Lord, let it be strength. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Tunataka kwenda mbele za Bwana kuchukua meza ya Bwana katika jina la Yesu. Na kwa hivyo kila mtu chukua mkate wako, chukua na divai yako, tukaweze kuchukua kukumbuka mwili wa Kristo, tukakumbuke kufa na kufufuka. Huu ni mwezi wa kufa, hii ni Palm Sunday, tukaweze kukumbuka vile Yesu aliingia Jerusalem triumphantly akiwa juu ya punda. Aliingia leo, na ndio wakaweka manguo, wakaweka na matawi, wakaweka matawi na nguo ili yule punda akanyaga, kwa sababu alikuwa amebeba mfalme. Wewe ndiye punda unabeba mfalme. Wewe ndiye punda unabeba Yesu ndani ya maisha yako. Kwa hivyo tunataka kwenda kumkumbuka, wakamsulubisha na wakamuua, na siku ya tatu akafufuka na atafuka. Next Sunday nitakuwa nikiongea juu ya resurrection, resurrection, and God is going to bless you and resurrect what is dead in your life In the name of Jesus. So viewer, wewe ambao unaangalia, chukua kikombe chako na mkate wako, tuombe ili tuweze kuchukua meza ya Bwana na tuweze kubarikiwa katika siku hii ya kwanza ya first Sunday of the month of April, the month of restoration, that God is going to restore your health as we are tunapochukua meza ya Bwana. Mungu akusaidie na akubariki. Asante Bwana. Mungu akubariki. Chukua mkate sasa tuombe. Asante. Chukua mkate na divai hapo, ndio divai ndio hii na mkate uko hapo, tuombe kwa jina la Yesu. Asante. Baba, tunachukua mkate na divai. Tunaenda kumega mkate huu. Mapigo yale ulipigwa msalabani, Bwana tukapone. Ulipigwa tupone. Bwana ulipigwa tupone. Hata wale wazee wako miaka 90, 80 waweke afya safi, miaka 60, 70, watoto wadogo na vijana waponye tunapokula meza hii, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Wacha tukule mkate pamoja. Baadaye akachukua kikombe na akashukuru. Baba, tunashukuru kwa kikombe, kibariki tunapochukua, kwa jina la Bwana, jina la Baba, jina la Yesu Kristo na jina la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Kibariki. Let's take. Tuchukue sote kwa jina la Yesu. Asante. Bwana akubariki. Basi wale watu wa kanisani hapa, mnaweza kuchukua sadaka zenu pale nyumbani na muweze kutuma kwa paybill. Sadaka zako usikae nazo, tuma kwa paybill. Paybill yetu ni 949338. Msifanye ibada pale nyumbani bila kutoa sadaka, hata kama ni shilingi 10. Chukueni sadaka, kwa sababu kila kuabudu kuna sadaka. Ndio Yesu akajitoa, ndio tunakumbuka Yesu kwa hii divai na mkate, ndiye alijitoa sadaka, na sisi tusione ugumu kutoa sadaka. Ile unanunua maziwa na mkate na mikate na nini, weka kidogo, toa sadaka. Kwa hivyo namba yetu ya paybill ni 94 9338. Narudia Kiswahili, paybill number, unaenda kwa lipa na M-Pesa, alafu unaenda paybill. Usiende buy goods. Unaenda paybill, unaandika namba 949338. Au kama unataka kutuma pesa kwa simu, simu yetu ni 0707 241 868. Kizungu 0707 241 868. You can put your offerings there and God is going to bless you. And let's keep watching. Let's pray. Keep praying in the name of Jesus. Nitawaona tena kwa Facebook kesho, Monday Grace Hour. Tutakuwa hapa tukimwamini Bwana na tukisikiza neno la Bwana. Neno la Bwana ndio itabaki. Neno hili ndio itabaki. Ile neno ndio itabaki. Vitu vyote vitapita, lakini hii neno itabaki. Hii ndio itabaki. Shika neno la Bwana. Usishike maneno ya watu, shika neno la Bwana. Mungu akubariki. Thank you so much for listening. I love you. God bless you. Niombee na mimi nitakuombea. Asanteni sana. Mungu awabariki na mkae na amani na furaha ya Bwana iwe maishani mwenu. Thank you so very much.